Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Asante tena unapokaribia siku ya leo ambako tunaendelea na kujifunza habari ya wokovu na maisha ya Mkristo. Kwa hiyo siku ya leo tunakwenda kuangalia somo jingine ambayo inazungumzia hali ya kuokolewa katika utumwa. Jinsi gani unaweza ukapata tumaini ikiwa dhambi imekutesa kwa muda mrefu, ukiwa huna tumaini katika maisha, huna malengo, hujui unatoka wapi unakwenda wapi. Lakini tumuelewe zaidi Kristo Yesu ni nini kwetu? Kristo Yesu ni nani kwetu? Kwa ni jambo la muhimu tunachokwenda kujifunza siku ya leo. Karibu tuweze kuomba. Baba Mungu, tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Ninakusihi Baba kwa sababu hii ni nafasi ya wewe unaweza ukanitumia kama chombo kusema na mtu anayetazama sasa na kusikiliza. Baba, nakuomba nitumie kama chombo, sema na mtu wako kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Ni katika jina la Yesu, amina. Okay, tuendelee siku ya leo tunaangalie habari ya kuokolewa na kukombolewa, habari ya kuwekwa huru na kupewa tumaini jingine. Tutaanzia kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 2 mstari wa 14 na 15, ambapo neno la Mungu inasema, basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki hayo hayo, ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi, awache huru wale ambao kana kwamba maisha yao yote kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya nini? Hali ya utumwa. Biblia inatuambia ya kwamba huyu Kristo alishiriki damu na nini? Na mwili kama sisi. Lakini lengo lake ni nini? Ili kwa njia ya mauti kwanza amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti. Kwa mtu ambaye ana nguvu za mauti au kiumbe ambaye ana nguvu za mauti ni nani? Ni Ibilisi. Biblia inavyotueleza. Ili kutokana na anavyo muharibu yeye ambaye ana nguvu za mauti ambaye ni Ibilisi, awache huru wale ambao kwamba maisha yao yote kwa hofu ya mauti. Kuna watu ambao tunaishi leo lakini maisha yetu yote yanaendeshwa na kitu kinaitwa hofu. Na hofu yenyewe ni hofu ya mauti. Ukiangalia watu wanavyoishi, wanahangaika na usalama, kila kitu wanapambana kwa sababu ya mauti. Yaani mtu hana furaha na maisha alionayo kwa sababu ya hofu ya mauti. Mauti ni adui wetu mkubwa, lakini Mungu anaweza kutusaidia kushinda. Na hebu tuangalie leo kwamba huyu adui ambaye ni mauti, ambaye anatufanya sisi wanadamu tunaishi kwa hofu, ni kwa namna gani? Lakini anasema kutokana na hiyo hofu sasa tunakuwa katika hali ya nini? Ya utumwa. Kwa hiyo utumwa tulionao ni kwa sababu ya hiyo hofu na ni kwa sababu ya Ibilisi. Ngoja tujifunze huu utumwa Yesu anaozungumzia ni utumwa gani? Ni hali ya utumwa kama ile kuwepo ile wanasema slavery ambayo watu walikuwa wanauzwa, ama ni utumwa gani? Kitabu cha Yohana sura ya 8. Yohana sura ya 8 mstari wa 34, Biblia inasema hivi: Yesu akawajibu, amini nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa nini? Wa dhambi. Kwa kama unaishi maisha ambayo ni ya kutenda dhambi, kwa namna moja ama nyingine wewe ni mtumwa nini? Wa dhambi. Na unamhitaji Roho Mtakatifu akusaidie ili uweze kupona. Kwa sababu unaweza kuwa unajihisi uko huru. Ni sawa na hawa Wayahudi ambao wakati Yesu anaongea nao kianzia mstari wa 61 anasema, nanyi mmekuwa wanafunzi wangu mkikaa katika neno langu, tena mtafahamu kuwa neno kweli itaweka nini? Akakataa, akasema je, kuwa mtumwa mtu yeyote. Na Yesu akamwambia kama mtu anatenda dhambi ni mtumwa hiyo dhambi. Na wewe unajua maisha yako jinsi yalivyo, na kama umekuwa mtumwa wa dhambi fulani ambayo wakati mwingine hakuna anayejua ila wewe mwenyewe. Unajua kuna dhambi ambazo tunafanya kwa asiri. Hakuna mtu anajua dhambi fulani unafanya. Na wewe mwenyewe inabaki kuwa siri yako. Unaona? Inabaki kuwa siri yako. Hakuna mtu anayejua ya kama unafanya dhambi fulani. Na inakutesa. Yaani ukweli hata kama unaenda kanisani kila Jumapili au kila Jumamosi ama siku nyingine za maombi Jumatano na Ijumaa ukiwa unaenda kwenye mikesha, lakini unajua kuna dhambi inakutesa. Kwa hiyo wewe ni mtumwa. Yaani hata kama unasema mbele ya watu unawahubiri, lakini unajua wewe ni mtumwa. Na imekutesa kwa miaka mingi na unaifanya kwa asiri, lakini bado unafundisha watu wengine kwani watakatifu, na wewe mwenyewe unajua kabisa ni mtumwa. Naona amani hata ukiangalia mbele za Mungu hivi unajiuliza, hivi niko salama kweli? Hata kama maisha yangu ninayoishi ni maisha ya namna gani? Maisha mengine naweza kuta sio dhambi moja, ni nyingi. Ama unajua unasengenya, wewe ni mwongo, ni mchoyo. Kwa hiyo uko katika hali, halafu kutokana na hiyo hali ulionayo ya utumwa huna uhuru. Yaani unaweza kujidanganya. Kuna ile hali ya mtu kujidanganya akasema anatubu leo, anatubu na kesho, anasema nimesamehewa, anatubu kesho kutwa. Kwa hiyo anapotubu ndipo anapojisikia huru, anairudia tena, anatubu tena. Kwa hiyo uhuru wake ni wa muda.
Hasa anaposema mbele za watu kuhubiri ndipo anajisikia huru, kwa sababu eti anaongea maneno ya Mungu mbele za watu. Kwa maana hiyo, kwa sababu kafanya mambo ya Mungu, anajisi kwa hiyo Mungu anaweza akampatia upendeleo, akamfavor, akamfunika kwa sababu tu ya jina la utumishi. Mimi nikwambie ukweli, wewe ni mtenda kazi. Na hata kama unatenda kazi haimaanishi wewe ni tofauti na mtu mwingine. Ni ofisi tu, ni vazi umepewa, lakini Mungu anakutreat moja kwa moja kana kwamba hujawahi kufanya hiyo kazi. Hiyo ni kazi ambayo unaweza kuifanya na ukapotea. Hakuna uhusiano kwamba unafanya kazi ya Mungu wewe utaokolewa, kwa sababu Mungu hana upendeleo, kama hivyo kitabu cha Matendo ya Mitume 10:38 ya kwamba Mungu hana nini? Hana upendeleo. Mungu hapendelei uso wa mtu. Hata Samueli wakati ameenda kumpaka mafuta Daudi, Mzee Yese alifikiria kwamba labda inawezekana watoto wake wale wakubwa ndio wanaweza wakapata nafasi, lakini ukweli Mungu alikuwa anaangalia ndani. Kwa Mungu anapokuchukulia, uache kujidanganya na kuishi maisha ambayo sio sahihi. Unatakiwa kumtazama Mungu na kuangalia neno la Mungu inasemaje ili upate tumaini. Kwa sababu anasema yeye anayetenda dhambi ni nini? Ni mtumwa wa nini? Wa dhambi. Kwa tunahitaji kuwekwa huru. Tunahitaji kuwekwa nini? Kuwekwa huru. Na tunawekwa huru na nani? Na Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja niangalie kitu fulani. Kitabu cha Wagalatia sura ya 4 mstari wa 4. Tunatuambia uhuru huu tunaweza tukaupataje? Unajua kila mmoja anatamani kuwa huru. Tamani kufika sehemu ufurahie maisha kama Paulo alivyokuwa anasema, kwa kweli na raha katika Kristo Yesu. Na nahesabu mambo yote kuwa kama hii ni kama vile nimpate Kristo kwa uzuri usiokuwa na kiasi. Lakini inawezekana kwenye maisha mtu hata habari za Yesu unamchukulia Yesu kama mtu wa kawaida tu. Hata ukizungumzia yeye kwako hakuhusu na wala hawezi kuwa kila kitu katika maisha yako. Wakati Yesu mwenyewe alisema mimi ndimi mkate, mimi ndimi maji ya uzima. Sasa maana yake huwezi ukaishi bila chakula, bila maji. Ukikosa chakula na maji lazima ufe. Kwa hiyo Kristo yeye ndiye chakula, ndiyo maji. Lakini kwetu sisi unakuta kuanzia asubuhi mpaka jioni umekula chakula, umekunywa na maji, lakini Kristo kwako unaweza ukamaliza wiki nzima yeye sio kitu kwako. Maana unaishi bila maji, bila chakula katika kiroho. Kwa hiyo ni kama mtu anayejiendesha, anaishi kama robot. Na ni mtumwa, kwa sababu kama usipokuwa na utegemezi kwa Mungu ambaye yeye ndiye nuru na yeye ndiye kweli na ndiye uzima na ndiye uhuru mwenyewe. Sasa haiwezekani ukasema niko huru. Wewe ni mtumwa tu. Na hata una tumaini la maisha yako ya wokovu, umeishi maisha tofauti. Lakini leo natamani nikwambie habari za Yesu Kristo ambaye yeye alikuja kwa ajili yetu. Sio kama nataka nikukatishe tamaa ili ukose tumaini ya kwamba sasa mbona ninasemwa, ninafanya nini? Lakini hapana, nakwambia ili ufikirie. Hata wakati mwingine kuna mtu anakuwa anajifariji kama mimi ni mtakatifu sana. Hapana. Tujue sisi wote ni wadhambi. Hata mimi mwenyewe ni mdhambi na wewe ni mdhambi, lakini kuna kitu ambacho tunaweza kutofautiana. Ni kitu gani? Sio kwa sababu ninafanya mema wala hata uhusiani na wala sina sababu ya kuambia lolote katika hili. Lakini Mungu kuna kitu ambacho ametuandalia cha pekee. Mstari wa 8 anasema hivi, hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanaye ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini nini? Ya sheria. Kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya nini? Ya sheria, ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa nini? Kuwa wana. Kwa hiyo Biblia inatuambia kwamba ulipotimia utimilifu wa wakati, ambako ni wakati gani? Ukisoma kitabu cha Danieli tunapewa juu ya habari ya majuma 70. Kuna siku 2300, kuna majuma 70, kuna majuma 69, kuna nusu juma. Utapata Ufunuo, hiyo kitabu cha Ufunuo Danieli 8 na 9. No. Kwa unapoangalia huo unabii kwamba kuna kuzaliwa kwa nani? Kwa Masihi, si ndio? Kwa hiyo huu wakati ulipotimia Yesu akafanya nini? Akazaliwa. Yesu hakuzaliwa kwa bahati mbaya, unabii ulishatabiriwa toka Danieli miaka mingi sana nyuma hata kabla ya kuzaliwa kwake. Kwa hiyo Yesu alizaliwa na nani? Na mwanamke kwanza, alikuwa chini ya sheria. Na naambia ukweli, maana ya kuwa chini ya sheria ni nini? Kuna mtu anasema eti kwa sababu watu fulani wanashika sheria wako chini ya sheria. Hapana, watu wote tumezaliwa tuko chini ya sheria. Ukweli ndio huo. Na kuwa chini ya sheria maana yake nini? Ni kwamba wewe una sheria ndio inayokumulika, wewe unatawaliwa na sheria. Sheria inaangalia makosa yako na kwa hivyo inakuhukumu. Kwa hiyo Yesu Kristo alizaliwa chini ya sheria kwa maana sio kwamba alikuwa ni mdhambi. Alizaliwa chini ya sheria kwamba sheria ilikuwa inamwangalia yeye. Unaona? Sheria ndio ilikuwa inamuongoza. Kwa hiyo Kristo alikuwa anaishi sheria ikiwa inamulika. Amezaliwa chini ya sheria. Kwa maana hiyo kama angelikosea sheria, angeingia hukumuni sawa na sisi. Ama si ambacho kingetokea baadaye. Lakini kama angekosea sheria hata moja, dunia nzima ingepotea. Asingekuwa na tumaini. Lakini Kristo Yesu alizaliwa chini ya sheria. Ili gani? Ili kusudi awakomboe waliokuwa chini ya nini? Ya sheria. Ili tupate kupokea hali ya kuwa nini? Kuwa wana. Kwa Kristo alivyozaliwa chini ya sheria na akaitii sheria kiasi kwamba hakuwa na dhambi, naye anasema nani anaweza akanihukumu kama nina dhambi? Kwa Kristo mwenyewe hakuwa na dhambi. Kwa hiyo kama Kristo hakuwa na dhambi, akafa pale msalabani. Lengo ni kwamba anatimiza kiu ya sheria. Sheria ilikuwa inataka afe. Sio kwa sababu ya dhambi zake, kwa sababu sasa amekubali kubeba zizi za nini? Za ulimwengu mzima. Dhambi ya kila mtu kuanzia Adamu mpaka mtu wa mwisho ambaye atazaliwa duniani.
Dhambi zake ziliwekwa juu ya Kristo, na sio dhambi tu, hatia. Maana unapofanya dhambi, unajua mtu anaweza akasema mimi sielewi dhambi zake ziliwekwa juu yake kwa maana gani, aliteseka kwa sababu gani? Kwa sababu kwa dhambi una shida gani? Iko hivi, dhambi isiyokuwa na hatia itese. Lakini mimi nakwambia ukifanya dhambi alafu kasikia na hatia inatesa sana. Kuna watu huwa wanajua kwa sababu ya hatia. Unaona? Anafanya kosa fulani lakini mwisho wa siku kinachopelekea anajiua. Kwa nini? Hatia. Kwa Yesu Kristo hatia. Unapofanya kitu nasikia hatia, sasa fikiria hatia ya muuaji, hatia ya mzinzi, hatia ya kila kitu. Yaani zile dhambi hatia zake zote zilikuwa juu yake. Dhambi na hatia vyote vilikuwa juu yake. Kwa hiyo akawa anasikia hatia mpaka akafika wakati zile dhambi zilikuwa nyingi, ile hatia ilikuwa nyingi, ikafika wakati Kristo akafa. Kwa hiyo tuelewe kwamba naangalia muda kwa sababu ninavyorekodi hapa kuna muda ikifika inaweza ikajikati yenyewe, kwa hiyo lazima niiandae. Kwa hiyo sheria, kwa hiyo Yesu alikuwa alibeba dhambi zote. Kwa hiyo alipolipa, kwa sababu amezaliwa chini ya sheria, akafa kwa ajili ya sheria hiyo, akailipia kiu yake. Ilikuwa inadai dhambi. Wewe umefanya dhambi. Dhambi zipi? Za watu. Wewe ni mdhambi. Dhambi zote za wanadamu kuanzia kwa Adamu mpaka mtu wa mwisho zilikuwa juu yake. Kwa hiyo sheria iliacha kutuangalia sisi, ikafanya kazi ya kumwangalia Kristo. Na Kristo hakuikatalia sheria, bali alikubali mpaka ikamuua, na ikamuua kifo cha milele, lakini kwa sababu alikuwa na uwezo yeye akafufuka. Kwa hiyo uhai wetu aliokuwa nao mara ya kwanza ndio huo uliondoka milele, uhai wa bios ambao ni wa mwili, ambao sisi ndio tunaishi nao, ambao sheria ilikuwa inaudai. Ikafanya nini? Akalipa. Kwa sisi tukapokea hali ya kwenye ni kuwa wana, kwa sababu yeye alichukua nafasi yetu akalipa deni. Kwa hiyo akajishikamanisha na sisi. Na hivyo kwa sababu Yesu ni mwana wa Mungu, sisi tukawa nafasi ya kupata nafasi ya kuwa wana. Tumeadaptiwa, yani wanasema hivi, mtoto wa kurithiwa. Tumerithiwa na kuwa kwenye kundi la kuwa wana wa Mungu. Naona nikwambie huu uhuru tunazungumza, sio kama nazungumza maneno tunaweza kaangalia. Hapa tumesema habari ya kwamba kusudi ya wakomboe hao waliokuwa chini ya sheria ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa nini? Kwa wana. Si ndio? Na hata ukisoma mstari wa 6, nitakuja kwenda mstari wa Yohana ili tuangalie kitu fulani ambacho nazungumza. Inasema na kwa kuwa ni mstari wa 6 wa kitabu cha Wagalatia 4. Si ndio? Tulianza mstari wa 4 tukaenda wa 5, twende wa 6 tuangalie. Na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana, Mungu alimtuma Roho wa mwanawe mioyoni mwenu amwambie yeye Aba, yani Baba. Si ndio? Mstari wa 7 anasema kama ni hivyo wewe si mtumwa tena bali huu mwana, na kama huu mwana basi huu mrithi kwa nani? Kwa Mungu. Hebu tena Yohana 8 tuendelee huu mstari wa nini? 35. Si ndio? Wala mtumwa hakai nyumbani siku zote, mwana hukaa siku zote. Si ndio? Basi mwana akiweka huru mtakuwa huru kweli kweli. Unajua Kristo alikuja kutukomboa ili tupate msamaha wa dhambi. Na sio kusema msamaha wa dhambi na tuwe huru kweli kweli. Unajua sasa mtu akawa anasema sasa huru kweli kweli maana yake nini? Kama mtawekwa huru. Mwisho wa siku kuna mtu anafikiria nitaweka huru kwa sababu sifanyi dhambi. Kwa siku akifanya dhambi fanya anasema mimi siko huru, ni mtumwa. Kwa siku akiwa karibu na Mungu akijisikia ile feelings, anakuwa karibu, anakuwa anajisikia kana kwamba yuko huru. Lakini ukweli ngoja tuweze kujifunza uhuru maana yake nini. Tuongelee maana ya mtu anapo Biblia inaposema mtawekwa huru. Tuweza kawa anasema kuwa huru maana yake nini? Iko hivi. Kama Yesu alivyosema, sisi tunapozaliwa tunakuwa katika hali ya tuko chini ya sheria na tuko chini ya utawala wa nani? Wa Shetani ambaye ni mkuu wa ulimwengu kama Biblia inavyosema. Na tukisoma Luka 4, si ndio? Luka 4 mstari wa 4 kuna kitu ambacho Yesu alikisema hapa. Ili tuangalie Biblia inachotuambia, tupate maana halisi ya kitu. Mstari wa Luka 4. Luka 4 mstari wa 4 anasema hivi. Hebu tuanzie mstari wa 6. Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi yote na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu, na mimi nampa yeyote kama nipendavyo. Si ndio? Hii ni habari ya kwamba Shetani ndiye anakuwa kama mtawala wa ulimwengu huu. Na hata mahali katika sala ya Yesu anaambia hukumu kwamba wakati anazungumza anaambia kwamba ulimwengu huu, mkuu wa ulimwengu huu atakwenda kutupwa chini. Kwa hiyo tujue Shetani amekuwa katika utawala kwa watawala wanadamu anawafanya kama vile anavyotaka. Na Mungu akatuweka huru kwamba maana kama tunapokuwa tumezaliwa tuko chini ya utawala wa Shetani, bado tuko chini ya sheria na tumehukumiwa kwamba watu tunaandamwa na upepo wa mauti. Lakini baada ya kumpokea Yesu, unapompokea Kristo Yesu, unafanyika kuwa mwana, maana yake wewe hauko tena chini ya utawala wa Shetani. Shetani hana mamlaka ya kukufanyia chochote anachotaka mpaka apewe ruhusa.
Na Mungu, kwamba Mungu anaona kwamba hiki kina faida kwake. Hawezi kugusa kana ilimradi tu Mungu ndiye kawa karuhusu. Unajua hata Yesu alipigwa. Lakini Yesu hakuweza kupigwa mpaka pale muda wake ulipofika. Kwa hiyo tuweze kujua hiyo jambo ni jambo la muhimu sana. Kama Yesu Kristo aliguswa tu pale ambako muda wake ulifika. Ndio maana hata ukisema naambia akukamatwa kwa sababu muda wake ulikuwa hujafanya hujafika. Kwa hiyo kuna wakati ambapo ulipofika Yesu aliweza kuguswa. Kwa hiyo unapokuwa mwana unakuwa huru kwamba shetani hawezi kugusa mpaka amepewa ruhusa, mpaka muda wako umefika. Huo ndio uhuru namba moja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hii ni jambo la kushangilia katika Roho Mtakatifu ya kama sasa unapompokea Kristo Yesu unafanyika kuwa mwana. Kwa hiyo hauko tena chini ya utawala wa shetani kwa namna moja ama nyingine. Haijalishi wewe ni mwema kiasi gani, na wala haijalishi umefanya dhambi kiasi gani, na wala haijalishi una pesa ama ni maskini, ni mweusi ama ni mweupe, bila kujali rangi yako. Wewe unakuwa mwana wa Mungu kwa Roho, umezaliwa kwa Roho. Maana yake unavyotembea wewe ni mwana wa Mungu kwa maana ya haki ya Kristo. Yaani Yesu Kristo anavyo, Mungu Baba anavyokupenda, anavyompenda mwana, ndivyo anavyokupenda wewe, anavyokutazama mwana, ndivyo anavyokutazama wewe. Thamani yetu tumeishusha kwa sababu tumejiangalia zaidi sisi kuliko Mungu. Kwa hiyo uhuru wa kwanza ni kwamba shetani hawezi kukutawala. Hawezi kukutawala. Hawezi kukutesa anavyotaka mpaka tu amepata na fursa ambayo Mungu amemruhusu. Bila hivyo hawezi kufanya chochote kwa sababu wewe uko huru. Kwa hiyo uko huru. Uhuru namba moja ni kwamba chini ya utawala wa shetani haupo. Sasa twende uhuru namba mbili. Ni uhuru gani? Uhuru namba mbili ni pale ambako Biblia inasema ya kwamba mtakuwa huru kweli kweli kutokana na utumwa wa dhambi. Kwa maana hiyo sasa unakuwa huru kwamba dhambi haiwezi kutawala wewe. Ngoja tuangalie kitabu cha Warumi sura ya 6. Warumi sura ya 6 inakuja kutupatia majibu fulani hivi. 6:12 Warumi inasema, basi dhambi isitawale ndani ya miili yenu ipatikane na mauti, hata mkazitii tamaa zake, wala msiendelee kuvitoa viungo vyenu kuwa silaha za dhuluma kwa dhambi, bali jitoeni wenyewe kwa Mungu kama walio hai baada ya kufa, na viungo vyenu kwa Mungu kuwa silaha za haki, kwa maana dhambi haitawatawala ninyi, kwa sababu hamui chini ya sheria, bali chini ya nini? Chini ya neema. Kwa hiyo unapokuwa Yesu anaposema anakuweka huru ni kwamba sasa dhambi haitakutawala. Kwa sababu gani? Hauko chini ya nini? Chini ya sheria, bali chini ya neema. Maana yake Biblia inaposema hauko chini ya neema, hauko chini ya sheria, maana yake uko chini ya neema, inamaanisha kuongozwa na Roho Mtakatifu. Ngoja tuangalie mstari wa 9 wa kitabu cha Warumi 8:8-9 anasema, lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamuufuati mwili bali mwaifuata Roho. Lakini mtu yeyote asipokuwa na Roho wa Mungu, huyo si wake. Na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi, bali roho yenu hii hai kwa sababu ya haki. Bwana Yesu asifiwe. Iko hivi. Twende mstari wa 14 kabla ya kuzungumza ili tuweze kuelewa kitu fulani cha ziada. Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Kwa hiyo unakuwa chini ya neema kama unakuwa unaongozwa na Roho. Kwa chini ya neema maanisha unafanya kila kitu unachokitaka wewe. Hapana, ni uongozi wako wa maisha yako uko chini ya nini? Ya Roho Mtakatifu. Ndiye anayekuongoza wewe, na wala sio andiko. Maana nasema Biblia inaposema Roho huisha bali andiko huwa, kuna watu wanatafsiri vibaya. Akisema andiko wanatafsiri kitu kingine. Lakini ukweli anasema Roho huisha kama wewe unaongozwa na nini? Na Roho Mtakatifu. Na sana Biblia inasema mtu anayeongozwa na Roho hatambuliwi na mtu. Yaani maisha yako wewe ni kama upepo. Yaani watu wanaona tu unaenda. Haelewi kama Kristo hakueleweka vizuri kwa watu wengi, kwa sababu hata ndugu zake wakati mwingine anasema amechanganyikiwa. Kwa sababu anaongozwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anakuongoza kitu sio kwamba kwa sababu watu wanafikiria, ila bali yeye anaviona kuwa ni vyema. Wakati mwingine hata hii kutengeneza video mtu akasema unafanya kitu gani? Mbona wakati mwingine watu hata waangalie, wewe umeangalia wewe peke yako. Lakini siwezi kujua mimi nafanya kile ambacho Roho wa Mungu ameniongoza kufanya. Sasa matokeo yake anayesimamia kila kitu ili uweze kuelewa ni Roho Mtakatifu. Na atakayefanya wewe uguswe ni Roho Mtakatifu. Mimi sihusiki, nasema tu kile ambacho Biblia imetaka niseme. Kwa hiyo kuwa huru maana yake unaongozwa na Roho Mtakatifu, hauko chini ya sheria. Lakini bado kitu kingine uhuru unaomaanisha wewe uko nini? Uko huru na mauti. Kwa sababu gani? Kristo alishalipa deni lako la dhambi. Kwa maana hiyo unatembea na uzima milele ndani yako. Ndio maana Kristo alisema katika Yohana ya kwamba aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anafanya nini? Atakapokuwa anaishi. Nanyi mtapata uzima wa milele. Kwa unakuwa na uzima wa milele ndani yako. Mauti haitakushinda na wala haitakutisha. Kwa sababu gani? Wewe uko huru na mauti. Mtu mwingine akasema uko huru na mauti, kwani imeandikwa wapi? Na tumeshaisoma mara ya kwanza Waebrania 2:15. Waebrania 2:14. Waebrania 2:14 ndio tulisoma.
Amesema hivi, hebu tusome 15. Awaache huru wale ambao kwamba maisha yao yote kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya nini? Ya utumwa. Kwa hiyo amekufa akalipa mauti. Mauti haiwezi kukudai wewe, uko huru. Kwa huna sababu ya kuogopa eti nitakufa, kwa sababu wewe umeshakufa katika msalaba wa Kristo. Kama hujaelewa maana habari ya kufa katika msalaba, kuna somo linasema jinsi ya kupata uzima wa milele, ni somo hilo pita. Unaweza kuliangalia, lakini kwa neema ya Mungu naweza nikaweka, nikikumbuka basi nitaweka link kwenye description, link ya hiyo video. Lakini ukiweza unaweza ukascroll tu chini kwenye hizo video nilizo nazo, ukaangalia inasema jinsi ya kupata uzima wa milele. Utaelewa maana ya kufa. Kristo alivyokufa na wewe ulikufa inamaanisha nini? Siwezi kurudia maelezo sasa hivi. Lakini uko huru, mauti haikudai tena kwa sababu Kristo amelipa. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi ukiamua kumpokea Kristo Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kubali kwamba ulikufa, kubali umempokea Yesu, kubali uko huru. Hii ni swala la imani. Alihitaji kuona wala kujisikia. Kuna mwingine anasema hivi, nataka nijisikie kama vile umeme unashuka. Ukweli Mungu hafanyi hivyo. Mungu anataka uamini neno lake. Kama Mungu Yesu uliamini, ukasema mimi nikikuamini nimeokolewa, nimekuwa huru. Nashukuru umeniweka huru. Maisha yangu sasa yako mikononi mwako. Na kweli umpatie maisha sio nusu. Unajua kuna mtu mwingine sana maisha yako ni kwa maneno, lakini ana mipango yake ya maisha yake na kila kitu ni cha kwake. Wewe mwambie ukweli. Kuwa wa Kristo au kuwa Mkristo maana yake ni kuacha kila kitu na kumilikiwa na Kristo na kuongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo unapoamua kuwa Mkristo maana yake wewe tayari kuongozwa na Roho Mtakatifu na atakuongoza vile anavyotaka yeye na wala sio anavyotaka wewe. Kwa hiyo ndio maana hapa anasema mbegu isipoanguka chini na kufa haiwezi ikaota. Yaani lazima mbegu ianguke chini na ife ndio iweze kuota. Na bila Kristo kufa tusingeweza kupata nafasi ya kuokolewa. Hiyo inamhusu Kristo kama bila yeye kufa, ambaye alikuwa ni mbegu ya uhai katika maisha ya kila kiumbe hapa duniani. Bila yeye kufa, uhai wa milele ambao tayari ulikuwa umeshauzwa, tusingeweza kuokolewa. Lakini bila hata wewe mwenyewe kufa huwezi kuokolewa. Kwa hiyo ujue hiyo ni kitabu cha Yohana. Yohana 14 kama sikosei, kama sio 10 utaipata. Kwa hiyo sisi tunahitaji kumpokea Kristo. Na unapompokea Kristo, ukubali kuachia vyote. Acha kiburi, acha majivuno, acha kujiona wewe ni mtakatifu. Wewe kubali hata kama wewe ni mchungaji, ni mwinjilisti nani. Uache kiburi cha kiroho. Wewe kubali tu kushuka. Wakati mwingine ukawa unasikiliza hii hutaki kuelewa, lakini mimi nakuombea Mungu akusaidie uweze kuelewa. Yaani ukweli uelewe na Roho Mtakatifu akuguse. Uache kiburi na majivuno. Kubali kushuka. Kwa nini ujione kama wewe ni bora kuliko mtu mwingine? Kubali kushuka na kumpokea Yesu awe Bwana Mwokozi wa maisha yako, ili aweze kukukomboa na kukusaidia kuweza kupata uzima milele. Ukweli jitihada zako za kidini ni kubwa. Na kuna mwingine hapa ni mdhambi kweli kweli. Unajua ukweli wote ni wadhambi. Ila kuna watu wengine ambao wanakuwa wanasema wao watoza ushuru na wadhambi. Yesu anasema anakula watoza ushuru na wadhambi. Hata wale Mafarisayo walikuwa wadhambi. Lakini wale walikuwa ni watu ambao wamezoea dhambi. Unaweza kukuta mtu labda yeye ni mtu wa disco, ni mtu wa pombe, analewa mpaka anapitiliza. Unajua hata pombe nazo zina level. Kuna mtu analewa kidogo, kuna anayelewa sana, lakini kuna mwingine anamuona kama mwenzake ni mbovu kuliko yeye. Sasa tuchukulie yule ambaye ni mlevi, ni mzinzi, ni mwasherati na vitu vingine kama hivyo, ni mwizi, ni mkabaji, ni mbakaji. Hao wote tuweke kwenye kundi hao, kundi hilo la wadhambi. Hata kama uko kundi hilo na umekata tamaa, ukweli Yesu anasema hivi kitabu cha Luka 19 mstari wa 10, nikupatie tumaini. Luka 19 mstari wa 10. Nisome tu ili uweze kudai ahadi ya Mungu, maana hii imeandikwa kabisa, sio maneno ya mtumishi. Inasema hivi Luka 19 mstari wa 10 anasema, kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Wewe umepotea katika dhambi. Hata kama dhambi umezama kiasi gani, lakini kwa kafara ya Yesu Kristo unakombolewa na uko huru. Mpokee Yesu leo ili uweze kuwekwa huru. Haleluya. Yaani ukweli Mungu akusaidie uweze kumpokea Kristo na kuwa Mkristo kweli kweli. Mimi namba zangu za simu ni 0769 55 806, 0769 55 80 06. Piga tu kwa neema ya Mungu. Utaongea kile ambacho tunaweza kujadili kuhusu habari ya uzima wa milele na habari ya kuelewa neno la Mungu. Wala usikate tamaa, usikate tamaa hata kama dhambi zimekutesa kiasi gani. Ukweli uko huru. Unapompokea Yesu Kristo uko huru. Sasa unaweza kujadili na je, unaposema uko huru maana yake usiweze kutenda dhambi tena ama nini? Hapana. Kuna kitu zaidi hapo tunaweza kujifunza. Muda uruhusu sasa hivi, lakini tutaendelea kujifunza hapo baadaye. Lakini hebu rudia hii video mara moja mara mbili uweze kuelewa anachomaanisha kumpokea Yesu Kristo. Hebu mpokee Yesu Kristo leo. Hata kama unasali dhehebu gani, mpokee Yesu kwa sababu huendi mbinguni kwa tiketi na wala Yesu atakuja kukuchukua akwambia wewe ulikuwa dhehebu langu, ngoja nikupeleke mbinguni. Kweli hapana. Anakwambia sikujui. Kama kweli kuwa na Kristo, lazima umjue Yesu. Na hebu anzia hapa, kwa sababu nakupa kile nilicho nacho, nazingatia kile nilicho nacho. Hata kama uelewi basi piga simu nikueleweshe pale unapoelewa kwa namna yoyote, na hata tuombe pamoja ili angalau uweze kupata neema ya kuingia katika ufalme wa Mungu.
Mimi sina huo ufunguo. Ufunguo wa kuingia mbinguni anao Kristo Yesu peke yake. Na mimi nakuelekeza sehemu ya kupata funguo. Kama hujauelewa basi njoo tuelekezane tukatafute huo ufunguo, tutafute pamoja ufunguo, tumulikiane torch ili na wewe uone ufunguo ambao ni Kristo Yesu. Ufunguliwe uingie ndani hata kama hujisikii kutoka rohoni. Wakati mwingine ni minyororo ya shetani amekufunga na giza ameliweka katika roho yako ili usipate nafasi ya kuingia katika ufalme wa Mungu na kumpokea Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa Kristo amekufa kwa ajili yako. Ndugu yangu, tuombe. Mungu akusaidie uweze kuelewa. Kumbuka kusubscribe, like na kushare hii video. Unaposubscribe ni kama unaelesha video hii, channel hii kuonekana na watu wengine na uweze kupata habari njema. Lakini unapo like pia unaongeza nafasi ya watu kuiona, lakini na wewe pia kuiona tena. Kwa hiyo wala sio kama kuna pesa, hapana. Nafanya hii huduma bure kabisa. Kwa hiyo hebu kumbuka kufanya hivyo kwa ajili ya utukufu wa Mungu katika jina la Yesu, amina. Hebu tuombe. Baba, asante kwa ajili ya wema wako. Nakabidhi mtumishi wako anayesikiza sasa mikononi mwako. Baba, nakuomba, simjui yeye, anaweza akawa ananijua kwa kuniona, lakini sijui nani anayeangalia. Baba, nakusihi msaidie kwa uwezo wako. Huyu anayetazama, Roho Mtakatifu amguse aweze kupokea neema ya Yesu na kuokolewa, kuhama kutoka katika ufalme wa giza kuja katika ufalme wa nuru ambao ni ufalme wako, ufalme wa mwana wa pendo lako Kristo Yesu. Baba, asante kwa sababu umetubariki katika uwepo wa Roho Mtakatifu na jina la Yesu Kristo, amina.